Kazi. Kwa hiyo mimi naungana na Sarpong kusupport ambacho anachokifanya kama manager A-list sasa hivi ambaye anafanya vizuri na everybody wanajua.
Ndio.
Nimekuwa miongoni mwa wasanii wengi wapya na najaribu kusupport na hivyo ndio jinsi ambavyo tunatakiwa kufanya, na kama vijana ni kusupport vijana wenzetu.
Ndio. Najua umekuja hapa kwa ajili ya kuangalia na kusikiliza ngoma zake na pia uone kama au unaweza ukafanya naye kazi, kwa sababu wapo ambao umefanya nao kazi na wakafika somewhere. Ikitokea chance unaweza ukafanya naye kazi pia, au wewe una deal sasa hivi na watoto wa kike tu?
Of course sasa hivi nimefungua kampuni, kwa hiyo ni rahisi sana, unaona hata Sarpong kunialika mimi kwa sababu barua naenda kwenye kampuni yangu na kuja mimi, manake uwepo wa mimi ujue kabisa Sarpong tayari tunafanya naye kazi. Yaani sasa unavyomuona Mandonga basi ujue tunamsaidia kumsupport kufanya kazi zake ili ziende zifike mbali. Kwa hiyo tupo na Sarpong na tupo na Mandonga, tumekuja kumsupport ndugu yetu kijana mwenzetu ili aendelee kufika mbali, na Mandonga amesema hakuna uchawi, ukifika wakati wa Mungu mzee, kama ndo ije, ukija huku unakutana nayo, ukirudi huku unakutana nayo. Kwa hiyo ushindi tu.
Umeshafungua kampuni umesema sasa hivi.
Of course.
Umejifunza sana, ulifanya kazi kishikaji kwa Mario, mambo yakatokea sio tokea, sasa hivi unafanya kazi na Phina.
Yeah.
Ndio maana pia umejifunza kwamba bana nitengeza kampuni yangu.
Hata pia kwa Mario pia ilikuwa sio kishikaji, ilikuwa ni kampuni ambayo nishafungua, lakini ilikuwa bado kuwa official na hata hivyo imekuwa official pindi pia nipo na Mario, lakini Mario bado ni family, ni mdogo wangu, tunashirikiana kwenye vitu vingi sana na Sarafina na Phina, kila mtu anajua anafanya vizuri, Uponyonyo imekuwa kubwa na uwepo hapa mimi kila mtu anajua, nimepost katika social media zangu na kampuni yangu pia imepost. Kwa hiyo hata Sarpong pia anajua uwepo wa D-Fighter na tutashirikiana kwa pamoja kama ambavyo Dizzim ipo na media zingine zote zipo. Wote tumekubali kumsupport. Samisago wapo hapa, Klaus wapo, watu wengi wapo ili kumsupport ndugu yetu, au vipi? Kwa hiyo wote tumekuja kumsupport Sarpong na tutashirikiana kwa pamoja. Mandonga Mtukazi anafanyaga hivi. Yeah.
Bana pamoja sana.
Bila bless sana.
Onyama.
Haina noma.
Bana kila laheri jamani.
Amina, amina, nashukuru sana kwa hilo. Mungu awape nguvu wote mliokuja kumsupport Sapo, na mimi nimefurahi sana Mandonga Mtukazi tukiwa na damu yetu hapa. Ya, hakuna kupoa mzee.
Neno la mwisho kwa Watanzania.
Watarajie kazi nzuri na amazing music ambayo hawakutarajia kuisikia kutoka ardhi ya Tanzania. Yeah, so well, video after 2 weeks.
Video zinatoka lini?
Yeah, after 2 weeks we will release one and then tutaangalia the next move. Yeah.
Tukiwa kama media personalities, wasanii wengi ambao wanakuja wanalalamika sana kwamba kuna kubaniwa, hamwapi airtime. Wewe unampaje, una neno gani la kumwambia Spa?
Cha kumwambia ni kwamba mziki siku zote hauwi mrahisi. Cha kumwambia ni kwamba endelee kukaza buti. Hivi alivyoanza tunatarajia kuona basi hata na ngoma ya pili itakavyotoka ama EP ya pili itakavyotoka basi iwe na moto huu. Hata akija approaching unakuwa unaogopa wewe kama media personal like, hey, huyu ni msanii mpya alafu amekuja na moto kama huu, acha nimpe sikio alafu nimsikie, kwa sababu mimi simfahamu, lakini kama nilivyosema mwaliko amenikuta kazini nikasema okay, wacha nimpe sikio nimsikilize una kitu gani ambacho ako nacho, na haja disappoint kwa kweli. Ngoma moja nimeisikia pale, it's wow, ni nzuri. Yes.
Cha kumwambia labda kutokana na huko kwenye industry na unajua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea.
Ah, pambane. Sababu upambane kwa kweli upambane kweli kweli, kwa sababu watu wamewekeza muda wao, lakini pia na pesa zao. Kwa hiyo hata kama ni bosi amewekeza pesa zake, hatuhitaji sana umdisappoint, eh? Kwa hiyo kitu ambacho unapewa unakifanya kwa wakati, lakini pia discipline ni kitu muhimu sana kwa msanii. Interview kuwahi, lakini pia namna ya kuongea na watu na kutengeneza chemistry, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kwenye industry kuna watu wengi, kwa hiyo utahitaji kufahamiana na watu wengi na kutengeneza connection. Kwa hiyo ukiwa unajitoa kwa mambo ya wenzako na wenyewe watajitoa kwa mambo yako. Yes, that's it.
Unazungumzaje swala la beef kati ya media na msanii ama na lebo, alafu wewe uko kama mtangazaji pale, isha kukukuta na ulijisikiaje na wewe una feel vipi kutokuplay baadhi ya nyimbo za wasanii pia?
Ah, it's feel bad kwa sababu kuna ngoma ambazo unakuwa unazifeel mwenyewe ukiwa chumbani kwako unaziplay, alafu ukifika like kuna hizi hapa jamani ya hizi unazikatakata na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo it feels bad, lakini kila upande una namna yake, labda kwa msanii kulikuwa kuna namna yake, lakini pia kwa media kulikuwa kuna namna yake, na better ni kwamba tumesolve, so yeah, all good sasa.
That's fresh. Eh?
Thank you.
Sana.
Asante.